Ni wewe ndio umetupatia tena nafasi nzuri kama na hii ya kuonana asubuhi ya leo. Asante Baba yetu ambaye haulali usingizi, unakesha kwa ajili yetu ukitulinda na kutupigania vita. Tunapata neema hii kutoka katika neema kutoka Yesu Kristo ambaye alisulubiwa msalabani kwa ajili ya makosa yetu, na ndiyo maana tupo mbele zako kwa saa hii kutangaza Injili. Tunakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu, hata tunaweza kuanza na wewe na kumaliza na wewe. Tunakuachia uwanja sababu wewe ndiwe mwenye kazi. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Tunaenda kuimba wimbo wa namba 173. Maisha katika dunia ni kama kupanda na vuna, apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Tukitumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi twapata kumutumikia, kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa, na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni kumsifu Mwokozi, na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao. Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu, waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele. Tunaendelea na nyimbo za waimbaji namba 230. Goligota Mwokozi alitundikwa mutini kwa ajili ya wote, na damu akaitoa Mwokozi ili kutangua dhambi. Penye msalaba niliokolewa kwa damu ya Yesu iliyotolewa. Mwamuzi mwenyewe aliniokoa akanilipia.
Niliunganishwa naye Mwokozi, na sasa ni hai kwa Mungu. Kuishi ni Kristo, siri ajabu, na kufa faida kwangu. Kwa damu ya Yesu nimetakasika, hatia na dhambi zimeondolewa. Shetani hawezi kunizuru tena, nimewekwa huru kweli. Penye msalaba niliokolewa, kwa damu ya Yesu iliyotolewa. Mwamuzi mwenyewe aliniokoa, akanilipia deni.
Amen.
Tunashukuru kwa nyimbo za waimbaji. Tunakaribisha mkutano wetu, tunasema karibu, tunafurahi. Tuna dada yetu Debora ambaye ametutembelea siku ya leo, tunasema karibu Debora, Mungu akubariki.
Asante.
Na wengine wote mkaribie, wale ambao wanatupata kwa mbali na karibu, Mungu awabariki kwa neno la asubuhi ya leo. Tunaenda kuombea mnenaji. Bwana Yesu Kristo, mwamba uliopasuka, kimbilio letu, msaada wa karibu. Mtumishi wako anataka kusimama, tunamwombea. Uwe pamoja naye, umuvuvie nguvu za Roho Mtakatifu, umutie nguvu hata lile neno ambalo ulipanga ndani yake anaweza kulisema kwa ujasiri. Adui shetani afezereke na kundi lake, na neno lipate nafasi ndani ya mioyo yetu kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Amina. Karibu mtumishi.